Wageni lazima ukuje wapate nyumba ni mzuri. Labda hata ndo ilikuwa hiyo pesa. Juu yeye alinitisha, fadhi akaniitisha. Nikawatumia wote nikijifanya tu mjinga sijui kumbe ni pesa mnatumia kulipana huko mtolewe mimba. Na sasa ungekufia huko. Ungekufia huko ungesema nini sasa? Sasa ingekuwa aje aibu, baba amelala na mtoto, mtoto amepata mimba.
Kuna mimba nimetoa. Kuna mimba nimetoa.
Ah, bro, huyu amenishukishia mbaya. Huyu amenishukishia mbaya.
Hakuna mimba umetoa na hii.
Na si ndio hii inaonekana. Simu umesema ni yako, ushare na mtu. Namba ni ya mbona amekata simu kama ako right? Mbona Fadhi hata hajui kutumia WhatsApp? Sasa hii hata naona ameiva mpaka mnatumiana voice notes.
This is Pasta Show. I welcome you all to this exciting piece of Umbea. Kama huja subscribe na waomba na nazidi kuambia, make sure you have subscribed to this content. Sasa yeah, subscribe to this content. Excuse, just a minute.
Yeah.
Ni aje? Hey.
Pole pole pole.
Pole sasa. Mambo.
Niko poa.
Oh, mko poa?
Yeah, tuko poa.
Mimi naitwa Thompson.
Mhm.
I'm a content creator.
That's good.
Nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show. Yeah, na nilikuwa hapa hivi natafuta subscribers.
Ah,
Yeah, sasa tuko at 206,000 subscribers, but tunang'ang'ana tufike 300,000 subscribers.
Mhm.
ah.
Yeah, so sijui if you can help us if you are willing.
You know, you have not told me what do you deal with actually.
Okay, wow. Good question by the way. Mimi mwenyewe kama Pasta Show Group tuna deal na kitu inaitwa couples. Yeah, this channel ina deal na mambo na couples, tuna deal na mambo na solar. Yeah.
That's good.
So hiyo ndio kitu tuna deal nao sana sana. That's why tunatembea, unajua ndio hii ujumbe ifikie watu wengi, you need more subscription. So ndio tupate more subscription, imebidi pia tutoke kwa ground, tutembee tembee tuone kama tunaweza pata.
Ah, that's good. That's good.
Yeah, so ni kujituma tu.
Yeah, true, true, true.
Yeah, so I don't know if you are willing, at least mtusaidie.
Babe, uko na shida na hiyo?
Sina shida.
Yeah.
So what help did you want from us?
Actually just for subscription, then tuone kama mnaweza ongea juu nimesikia ukimuita babe, tuone kama I know you are couples.
Uh-huh. Ah,
When nikishasikia hiyo jina najua tu you are couples.
yeah.
So tuone kama tunaweza ongea kidogo.
Sawa sawa, nita subscribe Thompson.
Si tu subscribe tu sahi tu. Juu naona tutasahau.
Tusikae sana.
Do you have a data?
Yes.
Okay.
Bado YouTube unajiita hivyo hivyo bado.
Yeah, inajita Pasta Show, but pasta ya spaghetti.
Pasta Show. Ah,
Usiandike ya mchungaji.
ah.
Ni pasta ya spaghetti ya PASTA.
Ah, I've seen you have a good number hapa. Unasema sema tuna subscribe.
Yeah. Kuna watu tuko 6,000 subscribers.
Eh, umeongeza yangu hapo.
Yeah, so tunang'ang'ana. Ndio hiyo. Najua ita pole pole tu tutafika 207. Si ndio?
Exactly. Yeah.
Tunajaribu tung'ang'ana. Mama umesubscribe, acha nikusaidie. Yeah. Najua hujaisikia. Ushaisikia jina kama ya Pasta Show?
Sijawahi.
Ndio first time.
Eh.
Me too.
Hata wewe?
Yeah, me exactly.
Ah, Pasta Show. Naona sasa tuko na almost 2.8 videos. 2.8 thousand videos. You understand? Yeah, hapa unaingia hapa. Kuna kitu hata sijawa explainia. So, si mimi nimeambia naitwa Thompson.
Mm.
Ni I'm a director of this crew.
Yes.
This company sasa. But sasa mnaona huyu mwenye ako hapa kwa picha, huyu ndiye anaitwa Pastor.
Mm.
Yeah, so huyu ndiye anaitwa Stano, but ni venye hayuko kwa ground, ni kuna kitu ilimfanyikia tu kidogo tu, but tunajua very soon atakuwa sawa.
Pastor, good, good.
Yeah, so venye nilisikia mkiitwa babe, mkiitana babe, tunakuanga bado na katoken ya 30,000 plus 6 cows zenye tunapeananga only for couples.
Ah.
Yeah.
Hiyo 30,000 mnapeana tukifanya nini? Mtupatie.
So if you are interested, tusonge tu hapa, tusimame hapa, tutoke kwa njia, at least niwaelezee more.
Yes.
Hata imagine sita take your much of your time. Yeah, just come to
Unasema ni 30,000.
30,000.
Huwezi weka ifike 40.
So unasikia bado kuna hadi ng'ombe sita nawapatia.
Sawa sawa.
Yeah. So mimi niliwaambia naitwa Thompson.
Thompson.
Actually we are recording. I don't know if you, yeah, we are recording.
Ah, I didn't realize
Sijui kama mko free nayo. You okay?
already have been recorded, so you can just continue.
Unajua kuna wenye wanasemanga usinirecord nini. So tuna make sure tumeomba ruhusa kwanza. Yeah, but if you okay then that's good, si ndio? Mkubwa tukoaje hapa?
Tusonge mbele. Tuko sawa? So, venye nimwambia anaitwa Thompson. Si hata mimi niwajue. Yes, mama tu hivi.
Ladies first.
Okay, ladies first.
Mimi naitwa Cynthia.
Cynthia. Ah, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ochieng. Cynthia hajamaliza introduction.
Si ndio hata mimi nimeshindwa.
Mimi ni nani wake?
Ndio ni hata mimi. Unajua sasa nimeona ni kama naogopa, nikuje tu kwako direct. Cynthia, wanasema umalize introduction.
Eh? I'm Cynthia.
Aha.
This is my man.
Why are you blushing?
Si blush, niko sawa.
Eh? Okay. This is your man.
Yeah.
Ochieng.
Yes, I'm Ochieng.
Uh-huh.
She's my woman to be.
Oh. To be.
To be. I've not yet made it official.
Oh.
Yeah.
Oh, but mnakaa mpango, mnakaa mzuri.
Tumechora. Mambo ni ya Mungu.
Mambo ni ya Mungu, lakini you are staying together.
Tumechora. As per now, I was not here.
Uh-huh. Oh.
I've just traveled last week.
Okay.
Yes, I was in Canada.
Ah.
So nimefika last week.
Uh-huh.
So nimekuja to sort mambo ya mahari, kujua nyumbani.
Oh. Mm.
Niambie watu wao ni mimi niko na yeye, wasimtafute.
So naona hata by the way tumepatana good time. Time yenye unataka kupeleka mahari, ng'ombe sita sitakusaidia.
Ya, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa.
Si ndio? Exactly. Mmedate for how long?
To be precise, acha nione kama ata wrong.
4 years.
4 years.
Yeah, she's correct.
4 years.
Yes.
Ah, 4 years. Any challenges venye umeniambia umekuwa Canada? Umekuwa Canada for how? For how?
Nimekaa 2 years currently, yes.
2 years. For those 2 years, unajua nasikianga long relationship doesn't work. Nyinyi yenye imekuwaje? Yenye hadi bado mmerudi mko pamoja. Mmekuwaje?
As for me, I can say the timing, eh?
Mhm.
Timing ya kuongea. Unajua communication makes things work.
Yeah.
But when you are far, communication huwa ina reduce.
Ina reduce.
Ama saa yenye uko free, unapata maybe yeye ako na shughuli. Hapo tu ndo kuna challenge. But thank God to WhatsApp.
Okay.
Unaweza ongea voice note inafika.
Aha. Video record, okay.
Exactly.
Video call.
Hiyo tu ndo challenge big naweza sema, na hiyo loneliness. You see?
Mm. Huko Canada hujapata mwingine?
Mungu ni nani? Kenya, Canada, huwezi compare.
Kuna mwingine mwenye ulipata huko?
Wako lakini for now I'm dedicated to be with her.
Ehe. Okay.
Yes.
Ah. What about those 2 years? Na wewe ni msichana, bado naona bado wewe ni karembo, hata nikipatana naye nitakusimamisha.
Wacha wewe.
For those 2 years. For those 2 years, umemanage aje? Hujasumbuliwa, hujapata mtu?
Nimemsumbuliwa but namtrust, nampenda and I'm ready to be with him.
Aha. Mhm. Mhm. Okay.
Thank you.
Do you love him?
Yes, I love him so much.
Okay.
Yep.
Kwa scale ya, acha niweke kwa scale ya 10, unampea ngapi?
9.
9 out of 10. Hiyo moja imeenda wapi?
Si akikuwa wangu itakuwa 10.
Ah, ni sawa sawa tu. Okay, so I'm sorry to say this. Unajua huwa tunasikia sana wakisema ati oh, mtu akienda nje aache venye unasema amyuko officially ati ile umemweka kwako kwa nyumba, umeenda nje umerudi, upate maybe ati wanasemanga ukienda urudi unapatanga maybe bibi yako sio bibi yako, ni wa mwingine. Wewe hujapata huyu kama amepata mwingine ama umepata mambo ikiwa aje?
For that one week yenye nimekuwa hapa, there is nothing bad I've seen in her.
Mhm.
She's still the same person I met 4 years ago.
Okay.
So I trust her. And you don't need to doubt someone.
Oh. Mhm.
The more you think outside, the more you'll see things differently. But I trust her.
True. Wow.
Yes. Tunakaa vizuri for that one week, for those 4 years, tumekuwa salama.
Okay.
I've not seen anything changing in her.
Okay. Ochieng, which advice can you give some youths kama sisi juu venye umesema hadi unataka kwenda kupeleka mahari something, unaona unataka kuweka ikuwe official, unataka kuwa akuwe bibi yako official, si ni kweli?
Yes.
Which advice na nini imekumenta, nini imekufanya ili u take that step?
What I can say is, as a youth, you'll be tempted.
Mhm. Mhm. Asimame aje hivi? Anasema simame hivi. Okay.
Sasa, as a youth, you'll be tempted.
Mhm.
There are very many beautiful ladies around, and you'll be tempted.
Okay.
And to escape this route is to choose one lady.
Mhm.
Choose it. Na ukimchagua, utakuwa umefocus na maisha yako itakuwa poa.
Mm.
Very many ladies will make you die bankrupt.
Utakuwa unapata pesa, uko na wasichana watatu, uko na rent, pesa yako yote inaenda.
Inaenda.
Exactly. But if you have one wife, you can do the other things with the money that you were to waste in the same lady, jenga nyumbani na mambo inakuwa mzuri. So just have one wife, maisha yako itakuwa sawa.
Mambo ikuwe mzuri. Wow. Advice gani wewe unaweza pia ma to ladies? Unajua wasichana wengi huwa wanasema mimi kukaa na kijana na mwanaume mmoja ni uongo. Lazima nikuwe na tu sugar mom, tu sugar daddy ambao wananipatia tu hela. Wewe advice gani unaweza wapatie? Do you have one by the way?
Ah, no.
Okay. Which advice can you give ladies out there?
Ladies. Penda tu one man. Usipende pesa. Wasichana wanapenda pesa sana. Usipende pesa. Penda mtu mmoja, mtrustiane, love each other. Ukiwa na issue, share with your man. Na mapenzi yenu inadumu.
Okay. Ochieng, do you believe love is blind?
Love is blind.
Do you believe in that?
I believe in that.
And huwa wanasema, and let me ask you, what about you? Do you believe love is blind?
Yes.
Do you believe love without money is love? Can work?
Can really work. Can really work.
Without money?
100%.
Aye.
100%. Can really work.
Really?
Yes. Because if you choose love with money, then you should be marrying a bank.
Now that's why you find most of ladies, they are looking for a bank that kamzee.
Nah, that's a big problem. Then that's not marriage. That's like an insurance.
Okay.
Once the money is over, she's gone. So as a man, you should also take note.
Yeah.
If she's after money, kimbia.
Toka mbio.
Toka mbio msee. Toka mbio. Because money comes and goes.
True.
Today I may be rich, tomorrow I may be ill. All my money goes with the illness.
Yeah.
I don't have anything.
Actually wanasemanga kwanza kaa kuna ugonjwa ambaye inaachanga mtu maskini ni kansa.
That's what you see.
Yeah, unapata maybe mtu wa familia amepata kansa, use a lot of money.
No.
What about you? Do you believe love without money can work?
Yes.
Sure.
Sure.
Thompson, how much money do you need to be loved?
You know, but then you have asked me a good question. But in the way I know Nairobi, you without money, ai, mapenzi, wewe na mapenzi inaendanga hivi. Unasikianga mtu anaangalia mfuko kwanza, anakuuliza how is your pocket? Pocket, that's why unasikia tunagonge. Unaamini kuna kugongewa?
Nimeiona hadi kwa wimbo.
Huku kugongewa ni true. Ni ukweli. Na unajua ugongewi na mtu hivi hivi, mtu mwenye hela.
True, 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 true.
Unaamini? Yeah. Ni ukweli. Si ni ukweli kenye nasema?
Yeah, ni ukweli.
Exactly. So ndio pia mimi ni believe. Niangalie kama nyinyi mko loyal. Haugongewi. Wewe your man
Hagongewi.
agongwi na mtu mwingine, si ndio?
Hagongwi na mtu mwingine.
See, I don't know how I can put that statement, but I hope you understand what I'm trying to say. Tunataka kuangalia your lady is faithful. Hiyo time yote mmekuwa for 4 years. Tunataka kuona if your man is faithful for that 4 years. Ndio tuwapatie this 30,000 and those 6 cows. Yeah, na huwa tunaangalia through phones. Unajua simu ndio inakwanga msema kweli.
True, true.
Yeah, sahi every document or every detail, if I want your detail, I'll just take your phone and search. Si ni kweli?
True, true.
And I will get everything. Si ni kweli? Sahi siri zako zote. Unapata hata mtu akiwa shule anaweka nini zake wapi? Kwa simu.
Kwa simu.
Si ndio? So simu ndio inakwanga kila kitu. So ningeomba tu mnisaidie simu zenyu if you are comfortable. If you are comfortable, you assist me with your phones just to look if you people, you are loyal.
I don't have a problem with that.
Okay?
Let me ask for a permission.
Just ask. Just ask.
I'm good with that.
No, good, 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 good.
Okay, so simama tu hapa nikae katikati yenyu. Let me be in katikati. So by the there is something zenye sijawaambia. In case, this is for in case aya nipate unaenda nje ya ndoa, there is no 30,000 and there is no 6 cows.
Ah, mm. That's fair.
In case, yeah, in case tupate pia anaenda nje ya ndoa, there is no 30,000.
Mm,
But in case tupate haendi nje ya ndoa, And uendi nje ya hii ndoa yenyu, this relationship.
mm,
30,000 tunamaliziana hapa hapa. Then mambo ya ng'ombe tunaenda kwa our studios, then tunaona venye tunafanya.
No problem.
Tuko sawa hadi hapo? Sawa, nisaidie simu zenyu. You can help me with your phone.
Acha
Una umeasha hadi torch.
nikufungulie tu.
Yeah, nitolea hadi password. How is Canada by the way?
Canada is fine.
Na nilisikia nasikianga kuna baridi huko, ni ukweli ama zinakuanga tu rumors?
Ni inategemea na season.
Okay.
Eh, tegemea na season.
Ah. Oh, wow.
Ah.
Usidelete kitu.
Ana delete.
Usidelete kitu, usidelete.
Delete.
Ukidelete itarudi tu, imagine.
Ah, ni simu. Simu ndio ya China.
But unafaa umbaie simu
Hiyo tutasort.
from Canada.
Tutasort hiyo.
Acha nianze na hii yako, hii ya mtu wa Canada. Brian JC.
Can be free to ask anything.
Okay.
If you see anything fishy, don't hesitate.
I will ask.
So that you clear the air.
Aye.
You clear the air.
Oh, ni kitu, kwa hivyo ni kitu yenye mshaeka nini wazi, unaenda kwao kupeleka mahari.
Actually inafaa tuende next Saturday.
Ah.
Yes.
Naona hapa hata kuna mtu anaitwa Paul. Naona umemsave bro Paul. Is it your brother ama ni just bro ya kawaida tu?
Ni ile tu bro, you know vijana wanakuwa brother mbio mbio.
Oh. Yeah. Ah, kimwambia so unasema tunatoka when? Nasema Saturday sanga. Okay. Hiyo sitaingililia.
Kuna hiyo umekwamia sana, hiyo iko na mambo. Hiyo iko na mambo.
Ah, I love the vibe by the way.
Ah, thank you, thank you.
Mko na vibe mzuri sana.
Thank you. Ni nini? Ni nini kwani hapo?
Ah, actually, I love the vibe by the way. Napenda vibe yenyewe venye mnaongea. Na you are huyu ni bibi wako?
Yeah.
Hii ni time mlikuwa nini? Canada.
Exactly.
Ah.
Eh,
Ah. Anyway, no problem. Hiyo sitasoma. I will not read that. Tuko kwa geti ya wenyewe.
Okay. Hao watu washatayarisha everything. They are coming. Naona amealika hadi marafiki.
Yeah, mazee.
Are you ready?
Yes, I'm ready.
Are you ready for this?
Yes, I'm ready.
Eish, how do you feel?
I'm so happy.
Okay, I don't have any problem with this phone.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Yeah. Nikete na password.
Baridi inakuja.
Hiyo baridi imeanza kuniingia. Deno, who is Deno? Nani umesave Deno?
Tena,
Deno.
huyu ni rafiki yangu.
Unamjua?
Ah, hajainiintroduce kwake, simjui. Eh, simjui Dennis.
Is there anything between you and Deno?
Nothing.
Is there anything you want to tell your husband before I talk?
Hapana. Nimwambie nini?
Between you and Deno.
Hapana, hakuna kitu. He's just a friend of mine. Tulisoma na yeye.
Okay. Kuna this message ambaye ilitumwa, ilikuwa by the on Monday. Umesema ulikuja huku?
Last week Saturday.
Last week Saturday. Hii ilitumwa Monday. Sikia venye namwambia, already nishakana iko kimwanamke kiachane na wewe, na kama hasikii nitampeleka 6 feet, asicheze na mimi. Mimi huwa sinyang'anywi mwanaume. Aya, huyo akamwambia just take it easy. So already just take it easy. Deno anamjibu just take it easy. Nataka tuone na wewe usiseme oh. Just take it easy. I will solve everything. That is my wife and you know that. So you need to be patient. Akamwambia okay, no problem, hata kama ni my wife. Mimi huwa nasikia, mimi ni mtu wa wivu na huwa nasikia wivu mkiwa na yeye. Akamwambia okay, but I will make sure I control that. Anyway, niambie what is the plan? Akamwambia okay, mimi sahii niko tu kwa nyumba hapa, but maybe wewe unipe form. Then akamwambia okay, no problem. Can we meet? Akamwambia okay, where? Akamwambia at Roysambu. Akamwambia no, I don't love that place. Niwa anamwambia I don't love that place. Akamwambia what about Garden City? Akamwambia yeah, I think that mall is best. So akamwambia okay, no problem, let us meet there at 2 p.m. Haya, hii ni after kumeet. Akamwambia hey. Akamwambia hi too. Aha, jana imagine nashuku venye tuli kulana nilishika mimba. Huwa akamuuliza kwani ulishika mimba na siku moja? Akamwambia hapana, kwani imekuwa ni siku moja?
Tulia tu, tulia tu.
Kwani ni siku moja ndio tumekuwa tukikulana? Akamwambia yeah, it's not, ijakuwa siku moja but ijakuwa siku moja but haiwezi kuwa at hiyo time, hizo time tumekulana tumeko na mimba, mbona ukuwa nayo hizo siku zingine?
Ah, tulia, tulia. Ah, si tulie kwanza tuone hata namba ni ya nani hapa. Tulia tu.
Akamwambia mbona hukuniambia hizo siku zingine? Akamwambia ni venye nimeanza kufeel dizzy dizzy, so tunafanya aje? Akamwambia okay, no problem, the only thing we can do is just abortion. Akamwambia abortion, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Cheki, tulie, tulia.
Akamuuliza abortion, akamwambia yeah, you must do abortion because sitaki shida na Ochieng, because Ochieng anatoka Canada akikuja huku na akikupata uko na mimba uta explain ni ilitoka wapi. Akamwambia okay, no problem, so nitumie pesa basi niende nitoe. Akamwambia hapana, sikutumii, mimi nakupeleka kwa daktari ambaye anapaswa kutoa. Akamwambia but nasikianga kutoa mimba ni risk sana, si naweza risk maisha na in case itoke vibaya nitakufa. Akamwambia hapana, nakupeleka kwa my doctor ambaye ako very experienced on that. Akamwambia okay, no problem.
Hebu ngoja tuone hii namba kwanza ni ya nani.
So unaona hii message.
Tulia tu tuone hii namba ni ya nani. Tulia.
So
Relax kwanza tuone namba ni ya nani.
hata mimba ilitoka, unaona. Hey, thank you. Hey, lakini hii kitu imenikimbiza hadi na feel ni kama sina nguvu tena. Akamwambia mbona? Hey, mimi saa hii yes, oh, okay, mimi yes, mimba ilitoka but na feel sina nguvu, then ni kama nimeisha. Si Ochieng atashangaa. Akamwambia hapana, si utamwambia, ndio namwambia si utamwambia ni stress ulikuwa nayo ya kumfikiria fikiria, so haizi fikiria vibaya. Akamwambia no problem.
Hebu tuone hii namba kwanza bana. Unajua Deno? Deno ni beshte yako? Cheki. Hebu hii namba tu confirm namba ni ya nani hapa. Juu kama Deno ni beshte yake tujue nini mbaya na yeye.
Who is Deno?
Hebu toa hiyo namba kwanza tupige hapa tujue. Babe, unajua Dennis, kabla tupige simu.
Simjui.
Kuna mtu alitumia simu yako? Sema tu kuna mtu alitumia simu yako.
Hapana.
So tukipiga sasa Dennis atasema hakujui. Wacha tupige tu simu sasa tu confirm. Hizi ni mambo gani sasa? Na hiyo ni Monday. Monday surely, Monday. Mimi nakuja kutoka airport, wewe una Monday surely. Imagine nime travel, nimefika huku kama saa 6. Dem ameniweka kwa airport 2 good hours akikuja, kumbe message zinaendana na hiyo time.
So nataka kuamini huyo mtu.
Huyu jamaa anamwamini juu amenitolea vitu zenye sikuwa naweza kupata kwa simu yako.
Aje sasa.
Sikuwa naweza pata hizi vitu na ametoa tu instantly. Wacha tupigie Deno tusikie hapa anasemaje.
Wewe mtoto unapatana na mtu anataka
Since ukuje hujaishika hii simu.
Hii simu sijaishika, sina muamini nashika simu kwa nini?
kuamini. So hujai ni trust.
Simu unafanyia, sina kuamini ndio maana sishiki simu.
Hujai ni trust.
Ni wakati gani nimekuomba simu hata nitumie?
4 good years.
Nimekutrust lakini sasa it's broken.
Like umeenda Canada, mimi nimekaa na patience yote nimekungojea.
Let's do this. Wacha tupigie Dennis kwanza. Then we'll talk about trust.
So is it true ulikuwa na mimba ukafanya abortion?
Wewe acha tupigie Dennis hapa kwanza tuone. Juu hiyo namba hata inakaa familia. Hiyo namba inakaa familia.
Aje sasa.
Acha nipige hii simu kwanza tuone kwanza tuone namba ni ya nani. Hebu nipatie hiyo namba hapa tuandike.
07 22 66, hiyo ingine jioni, nisitaje namba ya mtu.
Sawa sawa. Wacha tu tupige tu confirm hapa.
Nataka kuconfirm.
But buya hii namba ya mzae bana. Namba ya mzae surely. Hii namba ya father mzee. Namba ya father, huyu dem ananiambia ni Dennis gani? Father yangu hata haiti Dennis.
Kwani father anaitwa Deno?
Father haitwi Deno, si wacha tupige usikie.
Hujai niamini hata siku moja.
Tulia, tulia tu. Nakuamini, acha tupigie father tusikie. Acha ite usikie. Huyu ni father, unaona inaingia. Hello father.
Bado.
Irio. Bwana wewe ni mtu mzima bwana. Hizi ni unafanya na bibi yangu bwana. Naona message mpaka hadi nimetoa mimba bwana. Tangu lini bwana unalala na bibi ya mtoto wako surely? Amekata simu. Hebu tumpigie tena. Manze father yangu anaitwa Dennis. Sasa wewe ni kama mama yangu surely. Sasa wewe nakupeleka, nimetoa mabeshte huku kutoka Canada, ma classmates zangu.
Aje sasa. Si huyu mtu tumepatana, unataka kuamini mtu hujui.
Ah, wewe waacha bana, wewe waacha bana.
So inamaanisha mamako ndio anaambia atapeleka 6 feet.
Ati utazika aje masaa yangu mzee? Miaka 4 mtu mwenye hata nimekuintroduce, mmeishi na yeye, mmekaa na yeye, unataka kumzika.
Hizi ni prank bana.
Ah, wewe waacha, prank gani?
Which prank?
Prank gani?
Hebu leta.
Huyu jamaa hata ashiki simu, amekata.
Weka loudspeaker tusikie.
Amejua kumechome. Waacha leo tutapatana. Wewe leo unaenda kwake. Ati Dennis. Huyu jamaa hata amekata simu. Surely. Tangu lini babangu amekuwa Dennis? Eh?
Mande mlikuwa naye Garden City, Garden City. Mimi unaniweka huko kwa airport, huko Garden City unajibamba. Hii ni maisha gani unataka tuishi?
Ameshika, ameshika.
Hello father. Hii ni maisha gani unataka tuishi ba? Unalalaje na bibi yangu? Hapana bana, si naona messages hapa. Nakuja huko tuongee vizuri. Hii ni maneno gani tunafanya hapa?
Ongea nini?
Hakuna, lazima niwalete tuhakikishe tumemalizana. Huu tunawakuachia na kuachia. Bro, hii sasa tunasota aje hii kitu? Huyu msichana anataka tuishi aje hivi? Nimetoka huko nadhania ni mtu unaweza amini. Mimi si umeangalia simu yangu umepata ni mzuri. Haina shida. Hii hata hujakaa hata dakika mbili, Dennis ndio huyo.
Unajua hata ninaona hii message, unajua kenye imefanya hata nikaipata haraka alikuwa ameihide.
Wewe songa huko kwanza, wewe tutakosana. Tutakosana.
Hebu tuweke password tena.
Nataka kusema.
Tuweke password, acha kukataa simu.
Hapana bana, wewe wacha bana, wewe wacha bana.
Weka password.
Leta simu hapa tuangalie.
Unajua password, weka password. Password yake. Ah. Ndio hii. Unaona? Alikuwa ameihide. So hata hiyo ndio kitu imefanya nikaona hiyo message haraka haraka. Then ulikuwa na mimba ya baba yake?
Mimi sikuwa na mimba.
Uko na mimba na hii hadi mmetoa hadi ukamuitisha do.
Na hii yenye mnaongelelea.
Na hata apart from that, juzi nikitoka niliwatumia kapa kadhaa. Wakisema watengeneze nyumba huko, sijui wageni lazima wakuje wapate nyumba ni mzuri. Labda hata ndo ilikuwa hiyo pesa. Juu alinitisha, fadhi akaniitisha. Nikawatumia wote nikijifanya tu mjinga sijui kumbe ni pesa mnatumia kulipana huko mtolewe mimba. Na sasa ungekufia huko. Ungekufia huko ungesema nini sasa? Sasa ingekuwa aje aibu, baba amelala na mtoto, mtoto amepata mimba.
Kuna mimba nimetoa. Kuna mimba nimetoa.
Ah bro, huyu amenishukishia mbaya. Huyu amenishukishia mbaya.
Hakuna mimba umetoa na hii.
Na si ndio hii inaonekana. Simu umesema ni yako, ushare na mtu. Namba ni ya mbona amekata simu kama ako right? Mbona fadhi hata hajui kutumia WhatsApp? Sasa hii hata naona ameiva mpaka mnatumiana voice notes. Hizi ni vitu gani hizi?
Aje sasa.
Aje si ni wewe umemtext? Si hii ni namba yako na hii ni namba yake nimepiga hapa. Ah bro, manze hii ni noma mzee. Hii ni noma bana.
Hebu babako utanisaidia namba yake tumpigie tuone kama tunaweza mpata.
Hii ni noma, hii ni noma.
Hebu mpigie tuone kama atashika, tuone kama anaweza kuja kwa studio tuongee.
Sasa mnapiga nini?
Eh?
Ah wewe tutakosana. Wewe kwanza songa huko. Sitaki story yako hapa eh. Tutakosana.
Lazima tu utataka.
Ah tutakosana sana. Hii sasa hii ni maisha gani unataka tuishi? Hii ni maisha gani? Hii tu ya wewe wacha bana.
Sasa nataka kuniambia.
Wacha tumpigie tusikie vile atasema. Halo.
Sasa ni wewe umefanya.
Ah hapana bana. Leo lazima tumalizane. Hii
Acha niongee na hello.
Ah, mnasema.
wewe tutakosana tafadhali.
Hello, hello mzae.
Tutakosana.
Hello. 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 Ongei. Hello.
Hello.
Sasa hizi ni vitu gani?
Tunaweza, mimi naitwa Thompson
Sure. Hizi ni vitu gani?
na kuna kashida kametokea hapa kidogo tu, unaweza come to solve.
So unataka kuamini tu mtu umepatana naye kwa barabara, unataka kuamini.
Huyu ni mtu namwamini hata vile. Sasa hizi ni vitu gani naona kwa simu yake?
Yes.
I don't think it is necessary.
Ai.
Ya, ni tu ni kaishu kidogo tu, kama kosa kidogo tu kamefanyika. Mimi naitwa Thompson na natoka kwa kampuni inaitwa Pasta Show.
Yeah.
Yeah, so unaweza come tuongee kidogo just tujue kuna kitu tu tunataka confirm if it's true.
Okay, right now I'm quite busy, but I'll create time for it sometime.
No problem, no problem. I will just compensate for that time yenye nitakuwa nimekuwastia.
Okay, I'll create time.
Okay, no problem.
Ah bro, hii ni makosa sana.
Acha akuje.
Hii ni makosa.
Acha akuje tu, shika simu
Hata sasa mali tulikuwa tuende na huyu msichana hakuna mali tunaenda.
Nakuja wapi?
yako. Acha akuje tuongee vizuri.
Hakuna mali tunaenda.
Sasa
Hata hiyo kukuja, wacha akuje tupatane na yeye.
Ah, sasa nataka niambie aje marafiki zangu.
Wewe enda mali ulikuwa unaenda.
Mimi hakuna mahali nilikuwa naenda, naenda na wewe.
Marafiki zako utawaambia kenye utawaambia. Mimi hakuna bro, toa huyu msichana hapa.
sasa marafiki zako na ni wewe umefanya ujinga. Si ni wewe umefanya umalaya.
Toa huyu msichana hapa. Huyu msichana
Ai.
Hebu kata hiyo kitu.
tutakosana bana.
Kata hiyo kitu tupatane studio.
Tutakosana.
Kate nini?
Tutakosana bana. Wewe kwanza achana na mimi.
Lazima tu niende na wewe.
Achana na mimi bana. Na nisikuone, wewe pia nisikuone, mmetoana wapi nyinyi?
Lazima tu nikufuate. Wewe
Kata hiyo kitu tupatane studio. Yaani unalala na mzae alafu na msave Deno.
Jana ni wewe.
Is it your father in law that ulimzalia?
Jana ni wewe na watu wa kwenu.
Ukuje uchukue vitu zako.
Nakuja tu kwako, hakuna mahali naenda.
We. Director kata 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 kata.
Lazima.